Itafikia ukingoni, mpendwa. Kwa hivyo mahali popote ulipo, jua ya kwamba dunia ina mwisho wake. Na ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, utaona Biblia inasema kuna nyakati za mwisho. Kiingereza huwa anasema the end times. Yaani nyakati za mwisho za dunia ndio imalizike, iishe. Maana kuna mwisho wa dunia. Unajua kuna watu wanaubishi kabisa. Wanasema dunia ya mtu inaisha wakati mtu anapokufa. Lakini huo sio ukweli. Huo sio ukweli. Tangu zamani watu wamekuwa akifa. Lakini hii nchi, nazungumzia habari ya hii tumeikanyaga hii. Hii nchi na mbingu unayoiona imewekwa akiba kwa ajili ya kuharibiwa kwa moto. Ukisoma ndani ya Biblia kwenye kitabu cha barua ya Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: mbingu za sasa unazoziona kwa macho yako na hii nchi ambayo umeikanyanga, zote zimewekwa akiba kwa ajili ya kuchoma kwa moto, zitaharibiwa hivyo. Na Biblia inasema pamoja na kuangamizwa kwa wale wote ambao wamekataa kuokoka. Kuokoka ni lazima kama unataka kwenda mbinguni. Lakini kama hutaki kwenda mbinguni, wewe kataa kuokoka, ukifa uzikwe, hiyo ishie hapo. Lakini kama unataka urithi makao ambayo Yesu alienda kuandaa mbinguni, wacha nikwambie mpendwa, lazima uokoke. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, nakuletea injili ili upate kujifahamu mpendwa, na upate kujua umetoka wapi na unaelekea wapi. Lakini kabla ya mambo yote, inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nakusihi kwa neema yako Bwana, huu mkutano ambao umetuandalia leo, Bwana Yesu, tushushie neema yako ili tukapate kusikia neno linalotoka kwenye kinywa chako Bwana, ili Bwana Yesu tukapate nguvu inayotokana na wewe Bwana Yesu. Bwana, ninakuomba kwa ajili ya hapa tunapohubiria Bwana. Bwana, shusha utukufu wako mahali hapa Bwana, kuwa mgeni wetu wa heshima. Zungumzia kila mmoja ambaye yuko maeneo haya Bwana, ili wasije wakatoka hapa jinsi walivyokuja, bali watoke hapo wakiwa na nguvu zako Bwana. Ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, maana Bwana wewe ndio umetuandaa ukatuleta na ukatusimamisha Bwana, ili tupate kusikia neno lako. Maana ulisema yeyote atakayesikia neno lako Bwana Yesu hatakuwa vile tena, bali atabadilika na atakaa katika maisha inayokupendeza wewe Bwana Yesu. Bwana, tunajiweka mikononi mwako, ufungue masikio yetu ili Bwana tukapate kusikia neno lako. Tena Bwana Yesu, ninakuomba ukatupe moyo wa ufahamu ili tupate kuelewa na chochote unachotufundisha Bwana. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, amen, amen. Haleluya. Haleluya. Mungu abariki sana, watendee mema. Tunaingia kwenye maandiko mpendwa, na nataka tusome neno mpendwa, pate kusikia neno leo mpendwa, na Mungu atawabariki sana, atawatendea mema. Na wacha nikwambie kitu leo mpendwa, mahali popote ulipo, ujue ya kwamba hii dunia ina mwisho wake. Hii dunia ina mwisho wake mpendwa. Hiyo haina mjadala kabisa. Hiyo hatuwezi jadili tukasema hapana, ati haina mwisho wake. Hapana, ina mwisho wake. Kwa hiyo mahali popote ulipo, ujue ya kwamba unaishi kwenye maisha ambayo dunia imefikia ukingoni mpendwa. Na dunia ikiwa imefikia ukingoni mpendwa, wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, jua ya kwamba maisha ya mwanadamu inapaswa kuangalia vizuri mpendwa, ili maisha ya watu wake ikapata kukaa vizuri. Na ndio maana Mungu, ukisoma katika neno lake kwenye kitabu cha Samueli, utaona Biblia imezungumza vizuri kabisa na ikasema ya kwamba watu Wanapaswa kukaa katika mapenzi ya Mungu ili wakati Yesu atakaporudi apate watu wakiwa tayari. Na ndio maana leo nataka tuingie kwenye maandiko mpendo, kwenye kitabu cha Samuel. Kitabu cha Samueli. Kuna kitabu kimoja hapa nakipenda sana, kitabu cha Samueli. Huyu Samueli unakumbuka kabisa ni yule ambaye alikuwa ni mtoto wa Hana. Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Hana mpendwa. Na Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa anaitwa Hana, watu wengi huwa wanamjua. Aliomba kwa siku nyingi, alikuwa hana mtoto. Lakini walikuwa wameolewa wakiwa wanawake wawili. Walikuwa wameolewa na mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Penina, na mume wake alikuwa anaitwa Elkana. Biblia inasema huyu Hana alikuwa analia kwa Mungu kila siku ili apate mtoto. Lakini Penina mwenzake alikuwaga na watoto wengi. Kwa hiyo Biblia inasema wakati alipoweka nadhiri kwa Mungu, Mungu akamjalia mtoto. Huyo mtoto ndiye akamuita Samuel. Na Biblia inasema huyo Samueli ndiye nabii mkubwa sana ndani ya Biblia. Na huyu nabii anaitwa Samuel ndiye alitia mfalme wa kwanza katika Israeli mafuta. Yule alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alitiwa mafuta na Samuel. Alafu Samueli akaenda akatia mafuta Daudi. Watu wengi wanajua mfalme Daudi, King David, the famous King David, alitiwa mafuta na huyu alikuwa anaitwa Samueli. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, hapa ndipo nataka tusome mpendwa. Kuna maneno ambayo Mungu aliyaongea, ambayo hayo maneno ninataka uyajue mpendwa kwa undani. Maana wakati ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, utaona wakati Samueli alikuwa mtoto mdogo akiwa kwenye hekalu takatifu la Mungu, Biblia inasema ya kwamba yule ambaye alikuwa ni kuhani mkuu wakati huo alikuwa anaitwa Eli. Biblia inasema alikuwa na vijana wake wawili ambao walikuwa wanatumika nao kwenye ndani ya hekalu takatifu. Biblia inasema wale vijana wake walikuwa sio watoto waaminifu kwa Mungu. Biblia inasema hawa watoto wake walikuwa anaitwa, mmoja alikuwa anaitwa Hofni na mwingine alikuwa anaitwa Finehasi. Biblia inasema walikuwa wanafanya usherati ndani ya nyumba ya Mungu. Na baba yao alikuwa anaambiwa ati hawa watoto wako sio wazuri. Lakini baba yao hakuna kitu alichofanya. Biblia inasema ya kwamba Mungu akakasirika na nyumba ya Eli kuhani mkuu. Na wakati alipokasirika, hapo ndipo alitokea na maneno haya mpendwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli sura ya 2 mstari wa 25. Wacha nikusomee huo mstari usikie. Hapo ndipo nataka tuingie kwenye mahubiri mpendwa. Samueli wa kwanza 2:25. Sikiliza huu mstari. Unasema hivi: mtu akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana nani atakayemtetea? Yaani swali dogo na ni kubwa na lina maana kubwa sana. Yaani mtu akimkosea mwenzake Mungu atamhukumu. Wacha nikueleze kidogo mpendwa. Wewe ukimtukana mwenzako Mungu atakuhukumu. Wewe ukiibia mwenzako Mungu atakuhukumu. Ukikosea ndugu yako Mungu atakuhukumu. Lakini swali kubwa ni hili, ukimkosea Mungu mwenyewe nani atakaye kutetea? Hiyo ndio swali kubwa. Ukikosea mwenzako umpige, Mungu atakuhukumu. Lakini ukimkosea Mungu aliyekuumba akakuweka duniani, nani atakaye kutetea kwa Mungu?
Unajua, wacha nikwambie mpendwa, kuna dhambi na kuna mambo tunayofanya makubwa ambayo mbele za Mungu yanatuletea matatizo. Na ndio maana Biblia inazungumza, inasema hata kuhusu watumishi wa Mungu wanaotumika katika kanisa, wakati wanapotumika kwa njia ambayo haistahili, wanamkosea Mungu aliyewaweka kwenye kazi. Hawakosei wanadamu. Wakati anapokukosesha anakuambia nunua mafuta itakusaidia, na ili hali anajua hiyo mafuta haiwezi kukusaidia. Wacha nikwambie mpendwa, anamkosea Mungu mwenyewe. Na Biblia inasema mtu akimkosa Mungu, nani atakayemtetea? Ndio maana tunatakiwa tuangalie mpendwa, mahali popote ulipo, ujue ya kwamba unaweza ukamkosea mwenzako, sawa, na Mungu atakuhukumu. Lakini ukimkosea Mungu, wacha nikwambie mpendwa, nani atakaye kutetea? Hakuna. Na ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu, akawaangalia kwa upendo wanadamu, akaangalia kwa ajili ya makosa mengi yanayofanywa na watu. Kuna watu wanasema hakuna Mungu. Kuna watu hawaamini kuna nguvu za Mungu kabisa. Watu wengi wanaamini nguvu za Mungu hakuna. Watu wengi wanasema hakuna Mungu. Wako duniani mpendwa. Hao hawakosei watu, wanamkosea Mungu aliyewaumba akawaweka duniani. Sasa Biblia inauliza nani atakayewatetea? Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, jua ya kwamba Mungu akiwa mbinguni. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuna mwanadamu angemsaidia mwenzake. Ukimkosea Mungu, nani atakaye kutetea? Mungu akamtoa mwanae ili afe, ili hata wewe ukimkosea Mungu, Mungu atakuhurumia. Na ndio maana Biblia ukisoma vizuri utaona Yesu amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, na yeye ndiye anayetuombea kwa Mungu. Yeye ndiye anayetuombea. Yaani sisi ambao tuko hapa duniani na mambo mengi tunayoyafanya mpendwa, makosa yetu na kile tukiomba Mungu, Yesu ndiye anayetutetea mbinguni. Na ndio maana wacha nikwambie mpendwa, hii Biblia unayoiona hapa, hii Biblia, hii Biblia nzima inazungumzia habari ya kitu kimoja peke yake, habari za Yesu mwana wake Mungu na msamaha wa dhambi na jinsi watu watakavyosamehewa na Mungu. Full stop. Kuna kitu nyingine kiko ndani ya Biblia. Ukiamini hiyo umemaliza Biblia. Yaani hakuna kitabu katika Biblia ambacho hakina Yesu. Hata vile vitabu vya kale vya Agano la Kale bado Yesu alikuwepo. Ndio maana Yesu akawaambia Waisraeli ya kwamba kabla Abrahamu hajaingia duniani yeye yuko. Ndio. Yesu alikuwepo tangu zamani. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukienda kwenye mstari wa 12 Injili ya Yohana, Biblia inasema wale wote waliompokea Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ukienda kwenye mstari wa 14, hiyo Injili ya Yohana 1, Biblia inasema neno akafanyika mwili, akawa mwanadamu, akaitwa Yesu. Ukienda kwenye kitabu hicho hicho sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema hivi: Torati na manabii zilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa mwana wa Mungu anaitwa Yesu. Ukienda kwenye mstari wa 18, Biblia inasema hakuna mtu yeyote ameshawahi kumwona Mungu, lakini Yesu mwanaye, yeye ndiye amemfunua Mungu hapa duniani. Yaani hichi kitabu kizima kabisa kinazungumzia habari ya wokovu mpendwa na msamaha wa dhambi. Hakuna kitu kingine kimezungumziwa ndani ya Biblia. Ukitaka Biblia itimie ndani yako, umwamini tu Kristo basi, hiyo imeisha. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli, ukimkosa mwenzako Mungu atakuhukumu, lakini ukimkosa Mungu nani atakaye kutetea? Leo tunaye mtetezi ambaye anaweza kukutetea mpendwa mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema wakati mwanadamu anapokufa, roho yake inanyakuliwa na Mungu. Ikishanyakuliwa na Mungu inapelekwa mpaka mbinguni. Biblia inasema unakwenda kuhukumiwa. Wakati unapokwenda kuhukumiwa pale, hapo ndipo Mungu anakuangalia kama ulikubali neema ya kukuokoa hapa duniani. Wakati anapoona huna neema iliyokuokoa hapa duniani, maana ulihubiriwa ukakataa, roho yako inachukuliwa inawekwa mahali panaitwa kuzimu, mahali pa mateso. Kwa sababu mbinguni kuna sehemu mbili peke yake mwanadamu anaweza akaenda akifa. Kuna sehemu moja inaitwa kuzimu, mahali ambapo watu wale walikataa kuokoka wanapata mateso wakigojea moto wa jehanamu. Na kuna sehemu ya pili ambayo Biblia inasema ni mahali pema peponi, wanakaa pale wakifarijiwa, wakigojea mbingu mpya na nchi mpya, mahali watakapokaa milele. Kuna sehemu mbili peke yake, hakuna sehemu ya tatu. Na ndio maana ukiangalia hapa duniani kuna falme mbili peke yake inang'ang'ania watu. Kuna ufalme wa giza ambao umesimamiwa na shetani, na kuna ufalme wa Mungu ambao umesimamiwa na Yesu. Hapa duniani kuna ufalme mbili peke yake. Ufalme wa giza umesimamiwa na shetani, ufalme wa Mungu umesimamiwa na Yesu. Wote wako kwenye kampeni, wanatafuta watu. Sasa ni wewe ujue utakwenda wapi, utaanguka kwa ufalme gani. Ukitaka kuanguka kwenye ufalme wa giza, maana una watu wengi, utaenda huko. Ukitaka kuanguka kwenye ufalme wa Mungu, utaingia huko na utapata mema ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu mwanzoni na akampa uwezo wa kujiamulia maisha yake mwenyewe. Wewe ndiye unayeamua maisha ile utaishi hapa duniani. Mungu hawezi kukuamulia. Baba yako hata kuamulia maisha yako. Mama yako hawezi kukuamulia ni maisha gani utakaa hapa duniani. Wewe mwenyewe na moyo wako uamue utamfuata nani. Mwanadamu ndiye anayeamua, maana Mungu ameweka self will. Kwa Kiingereza inaitwa self will. Yaani amekupa nguvu ya kuchagua ile maisha unataka kuishi. Wewe ndiye unayechagua. Leo hii ukichagua utasaidia maskini, utamsaidia. Hakuna Mungu atakuja kukuzuia ama mtu yeyote akuzuia, hapana, maana unapenda mwenyewe kufanya hivyo. Na ndio maana unaona mtu anaweza akapanga hapa duniani aende amnyonge mtu amuue. Mungu anaona. Hata wakati alikuwa anawaza kumnyonga, Mungu anaona. Hata wakati alikuwa anaenda kumnyonga, Mungu alikuwa anaona, lakini hakumzuia. Kwa nini?
Mungu amempa mwanadamu uhuru wa kuchagua maisha yake. Una uhuru wa kuchagua maisha yako. Ukisikia utaua watu, sawa, Mungu hatakuzuia, hapana. Lakini anangoja siku yako ya mwisho, wakati utakapofariki dunia, hapo ndipo atakuchukua, atakwambia ulifanya kinyume na mimi, utahukumiwa. Ndio maana Biblia inasema ukimkosea mwenzako, Mungu atakuhukumu. Ujue kuna hukumu mbinguni. Usije ukafikiri utafanya tu na usihukumiwe, hata kama utaepuka koti ya dunia. Maana unaweza ukahonga maaskari wasikushike, wakupeleka mahakamani. Unaweza ukawakwepa, unaweza ukatumia nguvu za giza, watu wakawa hawakuoni kile unafanya, lakini Mungu huwezi jificha mbele za Mungu. Wakati utakapokufa, roho yako ataichukua. Shetani hachukuagi roho za watu, hapana. Mungu ndiye aliye na uwezo wa kuchukua roho ya mwanadamu akifariki dunia. Kwa hivyo huwezi muepuka Mungu. Unaweza ukamkimbia, unaweza ukasema hutaki injili, unaweza ukasema wahubiri sitaki kuwasikiliza, unaweza ukakataa kwenda kanisa, sawa. Mungu hata kulazimisha uende kanisani. Mungu hawezi kukulazimisha uokoke. Mungu hawezi kukulazimisha utubu dhambi. Mungu hawezi kukulazimisha usaidie maskini. Mungu anakuangalia kwa macho, maana unajua sheria ya Mungu. Ukifanya makosa utahukumiwa. Ni wewe uchague utafuata njia gani. Na Mungu haamulii watu, wewe ndio utakayeamua. Na ndio maana wazungu huwa anasema choices have consequences. Yaani kile unachochagua ndicho utakachopewa. Ukichagua mabaya utapata mabaya, ukichagua mema utapata mema. Hiyo ndio maisha ya mwanadamu. Na ndio maana hii Biblia nzima hii inazungumzia habari ya wokovu wa Mungu, ili upate kujua Mungu anataka nini juu ya maisha yako, ndio ujue ni nini utakachofanya ili upate baraka. Maana hakuna kitu cha maana kama baraka ya Mungu. Ukifanya mema ya Mungu, Mungu atakushushia baraka, atakuinua. Na ndio maana Mungu ameahidi akasema, wale wote watakao nikubali mimi, Mungu anasema, na wale watakao nifuata, Biblia anasema hakuna silaha. Soma kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17. Biblia inasema hakuna silaha itakayopangwa kinyume chako inaweza ikafaulu. Hakuna. Ukimwamini Mungu na ukanyagie kwenye ufalme wa Mungu, usimame kwenye your position katika ufalme wa Mungu, mpendwa, hakuna silaha itakayopangwa kinyume chako inaweza ikafaulu. Na ndio maana Biblia inasema ukiwa kwa Yesu, ukiwa umemwamini, hata ukipewa kitu cha sumu unywe na mdomo, haitakufanya kitu. Mungu ameahidi. Na Mungu sio kama mwanadamu ati anaweza akasema kitu ashindwe kutimiza. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu akisema utapewa sumu na haitakufanya kitu, ujue Mungu ana uwezo wa kukuokoa na sumu ya dunia. Mungu akikwambia atakuepushia magonjwa, Mungu ana uwezo wa kukuondolea magonjwa ukae maisha mazuri. Mungu akikuahidi, akikuambia atakupa amani inayopita ufahamu wa kila mwanadamu, jua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukupa amani. Mungu akikuahidi, akikuambia atakulinda na kila aina ya ubaya, jua ya kwamba Mungu hajapungukiwa na nguvu zake, ashindwe na kukulinda. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, hakuna kitu cha maana kama kumwamini Mungu mpendwa, kupitia kwa mwanaye. Kuna raha, unakaa na amani ambayo imepita ufahamu wa mwanadamu. Yaani utakuwa huna pesa na unasikia kama ni tajiri kweli dunia nzima, kwa sababu ukiwa ndani ya Mungu, Mungu ni mfalme. Dunia na mbingu na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali yake. Wacha nikwambie ukweli, ni mali ya Mungu. Hii yote unayoiona kila mahali, Hii mawe tunajengea nyumba hii, hii mawe tunachimba hapa kwenye ardhi, hiyo ni mali ya Mungu. Hizi nyumba zote tunaweza tukasema Mungu ndiye amejenga, kwa sababu mawe hatujatengeneza sisi, tulitoa kwenye ardhi hapa. Tunachimbua, tunaichonga, tunaenda tunasimamisha pale, tunajenga nyumba. Hii mali yote ya dunia ni mali ya Mungu, lakini wewe haumtambui huyu Mungu. Wewe unaheshimu nyumba uliojenga kwa matirio ambayo ulitoa kwenye ardhi. Yaani nyumba ndio inakuheshimu, inafanya kichwa yake ivimbe hivi. Unaona wewe ni mtu wa maana, na ile mawe uliyojengea nayo umetoa hapa kwenye mchanga, na hiyo ni mali ya Mungu. Mpendwa, utaishi hivi mpaka lini mpendwa? Ndio maana Biblia inasema mtambue Mungu uishi, maisha yako ipate kusimama vizuri. Ukimtambua Mungu utatembea duniani ukijua ya kwamba Mungu amekurehemu na amekufanyia mema. Kuna kitu cha kizuri kama kumwamini Yesu mpendwa. Watu wengi wanamkataa sana, lakini mimi namkubali sana, kwa sababu wakati nilipomwamini maisha yangu ilibadilika. Yaani Mungu anakuambia ukiamini huyu mwanangu, hata mtoto wako akiwa mgonjwa ndani ya nyumba, enda umwekee mkono, liitie jina la Yesu, atapona. Yaani hakuna pesa unayotumia, yaani kutamka pona, anapona. Just imagine. Kwani kuna kitu kizuri kupita hicho? Yaani unasikia homa leo, unaambiwa piga magoti, kemea hiyo homa kwa maneno, unapona kabisa. Yaani kuna nguvu kwenye ulimi, ukishaamini maisha yako inapata kusimama vizuri mpendwa. Na hapo ndipo unaweza kumuona Mungu. Hakuna kitu cha maana kama kukaa ndani ya mwana wa Mungu mpendwa, anaitwa Yesu. Ndio maana mimi namhubiri kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu tangu nimempata akaingia kwenye moyo, wacha nikwambie mpendwa, maisha yangu haijakuwa vile tena. Anatengeneza kila kitu. Kama ni biashara anainyosha inakaa vizuri. Kama ni maisha mpendwa, inasimama vizuri. Hizi raha za kuharibu mapesa yako unayopata yote, anafunga milango. Pesa inakusaidia wewe peke yako, sio unalima mwingine anafaidika na ile pesa uliopewa kwenye kibarua. Hiyo ni maisha gani mpendwa? Yesu anataka ukifanya kazi ile pesa umepewa ikusaidie. Lakini leo hii watu wanafanya kazi, pesa haiwasaidii. Nyingine inaenda kwa mabapima, na yeye hakulima, yeye hakuwa kwenye kibarua, anakaa kwake starehe, na wewe hata sturu huna ndani ya nyumba. Hiyo ni maisha gani mpendwa? Lazima tufikirie maisha yetu vile inakaa mpendwa. Pesa yako ikusaidie na unapata pesa. Watu wengi wanapata pesa lakini haiwasaidii mpendwa. Wengine wanadanganywa na shetani, wanaambiwa njoo huku nitakupatia dawa ili pesa yako iweze kushika mkono. Kumbe mganga ni agent wa shetani, anataka kukusaidia, anataka kuharibu pesa yako yote. Ukienda kwake anakuambia leta pesa ingine nikupee dawa. Yaani hapo ndipo maisha yako unachanganyikiwa kabisa, hata pesa tena haishiki mkono tena, mambo yako yote inaharibiwa. Yaani shetani anaharibu maisha yako, anakutumia mjumbe wake, anakuja anaiharibu kabisa, matokeo yake unaumia. Wacha nikwambie mpendwa, aliye na uwezo wa kutengeneza maisha yako anaitwa Bwana Yesu. Alikufa msalabani, hakukuitisha hata dururu moja ndio akubali kufa msalabani kwa ajili yako. Hakukuitisha hata shilingi moja ili afe kwa ajili yako, ili akuokoe mpendwa. Alikufa msalabani kwa upendo, kupenda, kwa sababu alikupenda. Yeye hakuitisha hata mtu mmoja, hata shilingi hata moja. Bwana hataki pesa, anataka moyo wako, sio pesa anayotaka yako, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
Hiyo pesa ulio nayo ni mali ya Bwana. Mungu hahitaji umpe pesa. Mungu anataka moyo wako umpe utawale, upate baraka. Lakini ukienda kwa shetani anataka pesa yako. Siende umuulize kama wewe una nguvu ya kunisaidia, si utengeneze pesa. Lakini kwa Mungu hahitaji pesa, anahitaji moyo wako ili akusaidie. Maana anataka umpe moyo wako autawale. Hivyo tu. Anakuambia pesa yako kaa nayo, hiyo ni yako ikusaidie. Unamwambia nina manyumba, anakuambia kaa na hiyo majumba yako ikusaidie, ikupe chakula. Lakini mimi nataka unipe moyo tu, ni utawale, ili hiyo nyumba uliyojenga pesa yake ikusaidie, ili hiyo kazi unayofanya pesa yake ikusaidie. Mimi nipe moyo wako ili upate baraka. Hivyo tu. Lakini ukienda kwa mjumbe wa shetani, anakuambia ile nyumba yako umejenga hiyo, enda unikusanyie pesa uniletee hapo. Hapo ndipo utajua huyo ni conman. Maana kama ni lazima utoe pesa ili usaidike, wachana nayo. Mungu hahitaji pesa yako mpendwa. Mungu anahitaji moyo. Moyo wako upone. Na ukishapona moyo, basi maisha yako inasimama vizuri. Hapa ndipo unapomshukuru Mungu. Maisha yako inaweza kusimama vizuri mpendwa. Na hapa ndipo utaweza kumwona Mungu. Kwa sababu maisha ya dunia hii mpendwa ina changamoto nyingi wapendwa, acha nikwambie. Angalia jinsi dunia imejaa kilio kila mahali. Watu wanalia usiku na mchana. Kitu cha kwanza kinachofanya wanadamu walie ni magonjwa. Leo hii kuna magonjwa ambayo haina hata tiba. Ukienda hospitali, daktari ananawa mkono, anakuambia hiyo mimi siwezi. Daktari amesoma miaka 7, miaka 10, miaka 15, anakuambia sina uwezo. Anakuambia labda Mungu akuhurumie, enda church, labda Mungu kupitia kwa watumishi wake watakuombea utapona. Unamuuliza sasa, huwezi kunipa usaidizi wowote? Anakuambia hakuna dawa, dawa haiko duniani. Na amesoma mpendo. Hicho ni kitu kimoja kinachotesa watu. Magonjwa mengine haina tiba. Leo hii ukiugua ukimwi, ukimwi hauna dawa. Leo hii ukiugua kansa, kansa haina dawa. Labda Mungu akuhurumia kuponya, lakini hakuna dawa dunia nzima inaweza ikaponya kansa. Kitu cha pili ambacho kinasumbua watu akili ni kukosa amani kwenye mioyo. Amani tu. Yaani watu wengi hawalali usiku kwa sababu hawana amani. Amani ni kitu cha maana katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana unaona watu wengi wako na stress. Stress inaua watu, depression, yaani msongo wa mawazo. Angalia jinsi dunia watu wanavyoteseka. Angalia washauri vile wamejaa katika dunia. Watu wengine wanakuambia enda kwa mshauri. Kama ni ndoa yako inakusumbua, enda kwa mshauri wa ndoa. Hivyo ndivyo wanakuambia. Kama ni biashara inakusumbua, anakuambia enda kwenye mshauri wa biashara. Lakini ukienda pale usifikiri kuna suluhisho, hamna. Kwa nini? Dhambi ambayo mwanadamu anayoifanya, hiyo ndio inafanya mwanadamu maisha yake hawezi kusimama vizuri. Na ndio maana aliye na tiba peke yake anaitwa mwana wa Mungu mpendwa. Huyo ndiye aliye na uwezo wa kusimamisha maisha yako ipate kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na akutendee mema na akuinue katika kila njia. Haleluya.